Habari mtazamaji, na imani upo salama kabisa. Leo hii tupo hapa kwa ajili ya kukuletea funzo kuhusiana na changamoto ambayo ipo katika jamii yetu ambayo inatuzunguka, ambapo mabinti, wasichana na wanawake wamekuwa wanapitia kipindi kigumu sana cha matatizo ya ukatili na ukandamizwaji au unyanyasaji wa masuala ya kingono. Kumekuwa na hii changamoto na tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Leo hii tupo na binti ambaye yeye alishawahi kupitia hii changamoto, haya matatizo, na atatusimulia, atuambie namna gani alipatwa na haya matatizo na namna gani aliweza kuvuka katika hivi vikwazo. Ungana na mimi Mohamed Likote, nipo na binti nazungumza naye.
Kwa majina naitwa Anita Frank. Mimi tuseme nilipitia changamoto ya ukatili wa kingono pindi nipo kidato cha 4. Tuseme ilikolea sana kidato, ilianza kidato cha 3, ikaja kukolea sana kidato cha 4. Unajua unakaribia kumaliza, kwa hiyo mtu anajua kwamba hapo anataka kuniacha tena, anaondokaje hivi hivi. Kwa hiyo mtu anaamua kukaza ili aweze kupata kile anachokihitaji hivyo.
Ni nani ambaye alikuwa anakufanyia hayo mambo?
Ni mwalimu wangu ambaye alikuwa ni mwalimu wa taaluma. Si unajua mwalimu wa taaluma tena. Ni mwalimu wangu wa taaluma ambaye mwanzoni hawa watu niseme kwamba ni wana akili, kwa sababu mtu akishajua kwamba kitu hiki ninachoenda kukifanya sio kizuri, hawezi kuja direct kama watu wa mtaani. Wa mtaani atakuface, atakwambia bwana nakupenda hivi na hivi na hivi. Lakini yeye anaanza kukutengenezea mazingira kwanza ya wewe ujihakikishie kwamba hapa nipo salama. Atakutengenezea mazingira kama anataka kukusaidia kimasomo, au anahitaji ufaulu, au anahitaji hivyo, lakini yeye anakuwa ashajua kwamba nyuma yake kuna nini. Kwa hiyo kwa sababu wewe unakuwa ni mwanafunzi na una ndoto zako, unapenda kusoma, utamuona yule mtu kama ni mzuri. Kwa hiyo mimi mwanzoni niliona kama ni mwalimu mzuri ambaye ananipenda, anapenda kunishauri na anatamani labda nifikie ndoto zangu. Kumbe haikuwa hivyo. Na yeye akaenda mbali zaidi kwa mzazi wangu. Yani akaenda kujenga urafiki na baba yangu ili haaminike zaidi, kiasi kwamba hata kikitokea chochote mzazi unajua sio rahisi kuamini. Na ukija kuangalia sana sana kwenye mazingira ya vijijini, si unajua vijijini kuna vile wazazi wanavyochukulia walimu. Akijua huyu ni mwalimu anamfundisha mwanangu, na yule mwalimu akaja kuweka urafiki kwa mzazi, alafu lengo akiwa anajua mzazi anakuwa ana imani kwamba huyu kwa kuwa anampenda mwanangu atakuja kumfundisha, kwa hiyo mtoto wangu atafaulu vizuri, tunajua zile. Kwa hiyo hata kukija kutokea kitu kama hicho inakuwa ni ngumu kwanza kumwaminisha mzazi, kwa vile anakuwa amemwamini sana yule mtu. Hivyo
Sasa ilianzaje mpaka wewe ukagundua kwamba huyu mwalimu hana malengo mazuri na wewe, ukahisi kabisa huyu ana kitu tu ambacho anakihitaji kutoka kwako?
mimi nilikuja kugundua baada ya kwanza, nilianza kushangaa. Mnakaa, yani kadiri mazoea yanavyozidi, anaanza kukuletea story, anaanza kama anakushauri kwamba atakushauri hili, atakushauri hili, atakwambia mambo ya mahusiano, atakuita fulani, kwani vipi umeanza au bado vipi, hivyo. Kwa hiyo anakujengea kwanza mazingira ya kwanza uanze kuona kile kitu ni cha kawaida. Yani utaanza mwanzoni unashtuka, mbona mwalimu ananiongelesha jambo kama hili, itakuwaje? Lakini kadiri siku zinavyokwenda utaona kwamba anakujengea mazingira ya kukutoa ile hofu, na mwisho wa siku si unaanza utacheka nini nini hivyo maisha tena. Lakini baada ya siku kwenda nikaanza kuona huyu anavyotaka kuelekea si maana anaamua kukutamkia kwamba bwana wewe mimi nakupenda, ni mtoto mzuri, si unajua atakusifia vitu vyote na vya uzuri na vya uongo vyote atakusifia ili mradi tu akupate. Kwa hiyo mimi nilivyoona hivyo, na kipindi kile ukizingatia nilikuwa mdogo, alafu una ndoto zake, afu nilikuwa unajua ukiwa unasoma unasema mimi sitoingia kwenye mahusiano bwana, yani sitodhubutu si nini mpaka nifike sehemu fulani. Kwa hiyo yeye anakushauri, bwana hichi kitu sio kibaya bwana, wewe unaona kitu hiki ni kibaya, hamna, hiki kitu sio kibaya, unafanya mara moja tu sio nini nini hivyo. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa na malengo yangu na unajua na malezi ya nyumbani, mimi nikaona hili jambo hapana, siwezi kujiingiza kwenye jambo hili. Kwa hiyo mimi nikaa nimekataa. Baada ya kukataa, akutengeneza chuki moja kwa moja ya mwanzoni, akaanza sasa kunitengenezea mazingira ya kunisukumizia kwa wengine. Kwa mfano akija mwalimu wa field atakuita, atakuweka hapo fulani, unajua huyu anakupenda, mkubalie bwana, mkubali hivyo. Kwa hiyo tukawa tunaenda hivyo hivyo hivyo, nachomoka nachomoka nachomoka, lakini mwisho wa siku akaona hamna, wewe unanitania sasa. Tulivyofika form 4, sasa hicho kidato cha tatu tumeenda tunasuguana tunasuguana, kesi zikawa kesi. Sasa akishaona kama umtaki na umemkatalia, anaanza kukutengenezea visa shuleni, si unajua. Ikitokea kisa hiki wewe umo.
Ikitokea kisa hiki wewe umo, na ukipelekwa kule ofisini unajua fimbo za kutosha. Kwa hiyo inakuja kusababisha mpaka unapoteza ile status yako uliokuwa nayo shuleni, mpaka walimu wanaanza kushangaa, wewe fulani uko hivi, kumbe una tabia hii moja mbili, lakini anatengeneza mazingira. Na ukishafika ofisini umeitwa, ukafika pale anaanza kusema maneno ya nini? Ya uchochezi sasa. Ya uchochezi, ya uchochezi, utaonekana wewe mbaya. Kwa hiyo nilipofika mimi form 4, kwa kweli wakati ulikuwa mgumu sana shuleni. Nilikuja kukuta kwanza nimechukiwa na walimu wote kwa sababu yake yeye. Sasa si mwalimu wa taaluma, kwa hiyo kitu kidogo fulani anafanya vibaya, fulani yuko hivi, fulani ana tabia mbaya, fulani. Kwa hiyo unajikuta kila mkumbo unaoitwa wa watoto wachapo ofisini wewe upo. Kila mkumbo wewe upo. Kwa hiyo nikaa najikuta nachapwa viboko, yani mpaka
Ila ukagundua kwamba hii ni chuki tu ya mwalimu.
yani hapo nikagundua kwamba hii ni chuki tu ya mtu fulani. Lakini kwa kuwa kidogo sasa ilikuwa ngumu zaidi kwa sababu alikuwa ashajenga uaminifu kwa mzazi wangu. Manake babangu ashajua kwamba mwalimu fulani anampenda mtoto wangu. Na babangu ashaamini kwamba akihitaji kujua maendeleo ya mtoto wake lazima aende kwa fulani. Kwa hiyo unajua unamezea. Huwezi kumhadisia mwanafunzi mwenzako. Huwezi yani unajua nilimezea tu in short. Kwa kipindi hicho nilimezea, lakini unaumia ndani kwa ndani. Huwezi kusema kwamba kwanza ni kitu cha aibu. Unajua unakuwa unajionea aibu wewe. Ukijiangalia ni mtoto mdogo afu ananitaka. Sasa unasema na unamwambia nani? Siwezi kumwambia mama yangu, yani hizi sikupata mtu wa kumwambia. Kwa hiyo nikaamua kumezea tu, nikakaa kimya. Kwa hiyo nikateseka. Tulivyofika mwishoni tumebaki kama wiki, kama mwezi mmoja hivi. Si unajua mtu anaona kwamba wewe sasa unataka kunizoea. Toka mwanzoni na kuomba kitu fulani utaki, na kuomba kitu fulani utaki. Sasa hivi lazima utoke hapa. Nakumbuka kuna kipindi cha alitengeneza mazingira, akamuita mwalimu. Kuna mwalimu wa field alikuwa amekuja, tumetoka mapumziko wakaniita. Sasa si unajua mwalimu kumuita mwanafunzi si kawaida. Hata mtu akimuona mwalimu amekaa na mwanafunzi hawezi hata kudoubt kwamba kwa nini amemuita. Kwa hiyo tumekaa, akaniita, tukakaa, akakaa na mwalimu wa field, tukaanza story kidogo kidogo. Anatengeneza mazingira. Akaniambia huyu bwana anakutaka akuoe sijui nini nini, mimi nikakataa, lakini unajua kwa force akanilazimisha, nikatengenezwa mazingira, akanilazimisha niende naye. Si unajua kwenye nyumba za walimu, nenda kwenye nyumba za walimu. Sasa unafanyaje? Unaanza kupiga kelele hapo hapo. Nikainuka, tukatembea, tukafika kwenye mazingira fulani, nikasimama. Sasa si nyumba kama ni ile pale, nikasimama kama hapa. Sasa unajua mko kwenye mvutano, nenda siendi, nenda siendi, nenda siendi. Kilichonisaidia siku hiyo alitokea mkuu wa shule. Yani akawa ametokea kwenye mazingira pap mahali tulipokuwa. Kwa hiyo yule akajifanya kama kuzuga, kama hakukuwa na chochote. Kwa hiyo siku hiyo nikaa nimeponea chupuchupu. Na hiyo siku ilivyotoka hivyo, nikajawa na hofu rohoni. Kwa hiyo ikawa kwanza sijatoka nyumbani. Yani hujatoka nyumbani kuja shuleni unaanza kuwaza, naendaje sasa? Si unajua yani unajikuta mazingira umeyachukia. Kwa unaanza kuwaza sasa naendaje? Sasa nikikutana naye itakuwaje? Yaani unajikuta baada ulivyokuwa unaamka asubuhi na mapema uende shule, unaanza kupachukia shuleni. Kwa hiyo nikaanza kwanza najivuta kwenda shuleni. Na ukifika shuleni ukajua yeye anapendaga kukaa mazingira fulani au kutembea au kamuona sehemu fulani, yani najawa na hofu, naanza kuishi sasa kama mkimbizi, yani sina uhuru.
Unaanza kukosa amani.
Unaanza kukosa amani, una uhuru. Akikaa kona hii wewe utakimbilia kona hii kwa sababu unajua kwamba huyu akiniona tu swala ni lile lile la juzi. Huyu akiniona tu swala ni lile lile la juzi. Ila tulivyofika, naweza kusema nilivyofikaga kidato cha 4 ndo ninavyokuambia mwishoni mwishoni pale kesi zilivyokuwa nyingi zaidi, akatengeneza kesi sasa. Sasa mimi sana niambia, lakini mimi kwa kuwa nina misimamo yangu
Samani, yani alikuwa anakuambia nitakutengenezea kesi endapo hili swala halitofanyika.
sema kama alitofanikiwa tutaona. Sasa tunajua ule ubabe, tutaona sasa. Mimi na wewe nani mkubwa, tutaona utasema wapi. Kwa hiyo leo atatengeneza hiki, utaenda utachapwa viboko. Ukitoka atakufuata. Ehe, bado. Yaani si unajua anapima, hujalegea bado.
Wakati munaenda sasa kumalizia shule kidato cha 4, mwalimu alitengeneza kesi, ilikuwaje sasa?
Kesi aliyonitengenezea, yani aliandaa kesi ile ambayo kwanza itanibana mimi, pili itanichafua, ili ionekane sasa, ili nitake kuvuka lile lisiwepo, ukubali. Aidha uchafuliwe au ukubali tuwe pamoja. Sasa ukija kuangalia mtu mwenyewe ana mke, Ameoa, ni yani unajua vinachekesha vitu vingine. Kwa hiyo mimi kukubali kwanza mambo hayo unakuwa kwanza hujui. Yaani sasa unakaa unawaza. Sasa mimi hili swala nianzie wapi? Kwa hiyo mimi nikakaa nilivyokaa nikasema litakalo kuwa na liwe. Japokuwa nilikuwa siamini kama naweza kutengeneza kitu kama hicho. Kwa hiyo akaandaa mazingira, akatengeneza kijana kwamba huyu anatoka na mtu fulani. Na huyu arudigi nyumbani. Si unajua shule zinakuwa mbali, kwa hiyo mnapanga shule haina bweni sijui nini umepanga. Kwa hiyo anakuambia hawa ndani humu hawasomi kwanza. Wanakaa humu ndani wanalala tu. Kwa hiyo kipindi nimetoka nimerudi nyumbani kufata ada, ndio hiyo kesi kama ilitengenezeka vizuri sasa. Vizuri sana. Na yeye si ndo mwalimu wa taaluma, na yeye si ndo kapeleka kesi. Kwa hiyo yeye akaivaa ile kesi kwamba yeye ndo anayejua vizuri sana. Si umeelewa kwamba mimi hii ndo naijua vizuri sana. Ili wewe utoke lazima mimi niifanyaje? Niruhusu, kwa sababu yeye anajiita yeye huyo huyo ndo shahidi. Yaani dunia hii jamani.
Pole sana. Wakati unapitia hiyo changamoto, au kuwa mtu yoyote unamshirikisha, labda rafiki yako nyumbani, kama kuna mkubwa yoyote ambaye ulikuwa unamwambia kwamba mimi shuleni nina changamoto hii na hii na hii, au kuwa unamshirikisha mtu yoyote ili upate hata msaada wa kimawazo?
Hapana. Sasa si unajua sometimes wazazi wanapojibu, unajua wazazi wetu sisi sio kama wale wa kuweka wazi. Mimi nahisi mama yangu angekuwa mtu wa kuwa karibu na mimi, yani akaa ananiambia mwanangu ukikutana na hili na hili, nahisi ningemwambiaga. Lakini kwa kuwa mama yangu hakuwa karibu, kwa hiyo sasa unamwambia nani? Unamwambia nani? Kwa hiyo sikupata mtu wa kumwambia, kwa hiyo nikaa namezea. Alafu sikuwa naamini kwamba huyu anaweza akafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo nilikuwa nahisi labda kwa sababu tumetoka nyuma tuko hivi muda mrefu, labda na hili anafanya ananitisha tu ili lifanyaje? Lipite. Mimi sikujua kama atakuja kulifanyia, kulivalia njuga kabisa kabisa kwamba kwa kuwa huyu kakataa sasa lazima liwe hivi. Unajua mpaka mtoto wa mtu unamfukuzisha shule, alafu unajua kwamba ili ni kesi ya uongo. Unajua yani basi tu.
Pole sana. Turudi katika hiyo kesi kubwa ambayo alitengeneza kwamba wewe hausomi, unaishia kwa wanaume, unalala na mwanaume, yeye mwenyewe akajipa ushahidi na kesi akaisimamia yeye mwenyewe. Ilikuwaje sasa mwisho wake?
Mwisho wake sasa mimi nimeenda nyumbani kufuata ada, nikarudi. Sasa unajua umetoka hapo umeenda nyumbani kufuata ada, nimerudi, nimefika shuleni ndo nikakuta sasa kama tetesi tetesi, wewe fulani ameandaa hivi na hivi na hivi na hivi, fulani ameandaa. Afu hawa walimu wenyewe wanakuaga sometimes unakuta darasani si kuna washikaji, unakuta mwalimu unajua walimu wenye tabia hizi mara nyingi wanakuaga mshikaji mshikaji. Kwa hiyo darasani ana washikaji washikaji zake ambaye anaweza akamfikania Anita, sijui unajua zile.
Kwanza tetesi ulikuwa unazisikia kwa wanafunzi wenzako au?
Nasikia sasa kwa wanafunzi wenzangu kwamba bwana wewe kuna kesi yako imeandaliwa iko hivi na hivi na hivi, na ulivyotoka inaonekana hivi na hivi na hivi. Sasa mimi ikabidi sasa nimfuate yule mwalimu, sasa sinamjua na sisi tuna mgogoro muda mrefu. Nikamfuata nikamuuliza, kwa nini umenifanyia hivi? Mbona unanifanyia hivi? Mimi hiki kitu unachoniandalia sijafanya. Kwanza akakaa kimya kunitazama. Nikamuita tena, mbona umenifanyia hivi? Sasa unajua mtu anatumia ubabe. Kwa hiyo hakunijibu chochote cha maana. Unajua mtu kama ameshafanya hivyo afu umemsumbua muda mrefu anakujibu majibu shiti shiti tu ili mradi utoke hapo uondoke. Kwa hiyo mimi nikatoka hapo, nikaondoka, nikarudi, ndo hapo unabaki kunungunika. Kweli zikaandikwa barua. Wakaitwa wazazi, sisi akaitwa baba yangu. Si unajua hapo shuleni watagonga kengele, wataweka hapo wanafunzi wote, watatangaza. Yaani unajua ni jambo la aibu sana. Yani
Pole, pole sana, pole sana. Ha? Pole sana, pole sana. Relax, relax. Wakaitwa wanafunzi, wakaja mzazi, usilie, usilie.
nikarudishwa nyumbani. Ufate mzazi na ukapewa barua. Sasa jambo kama hilo, hivi unaendaje unamwambiaje babako? Unaenda kumwambia baba mimi, yani unajua ina Na ukilinganisha, yani ukija kuangalia kilichoniuma zaidi, mimi mzazi wangu alikuwa ananiamini sana. Yani unaweza wazazi wanajua akiwa anamsomesha mtoto kati ya watoto wake anaweza akatoa mtoto fulani anamwamini sana, anajua huyu mtoto ana tabia moja mbili tatu hivi. Alafu anakuja kukuta wewe ndo unaletwa na likesi likubwa, yani likesi halina kichwa wala halina mguu. Yani anaanza kuwaza hivi mwanangu ndo. Kwa hiyo kidogo kwanza linamfanya mzazi, kwanza likaniharibia uhusiano wangu na mzazi wangu. Hilo likawa jambo la kwanza, yani likanitia aibu. Lakini kwa kuwa sikutaka, yani sikuwa tayari mimi kujizalilisha, nilisema liwalo na liwe, yani kama linapelekwa nyumbani kwetu, kama mimi nazalilika, kama ni yani vyovyote itakavyokuwa na hivyo viwe hivyo, lakini mimi siwezi kuharibu utu wangu kwa sababu ya yani mimi niliamua kukubali aibu. Tuseme hivyo, niliamua kukubali aibu. Kwa hiyo nikapeleka barua nyumbani. Babangu akaniuliza umefanya nini shuleni? Mimi nilichomjibu nilimwambia mimi sijui. Wewe nenda tu. Akaenda. Akaambiwa huo utumbo tu usioeleweka. Sasa na anayegongelea misumari, yani kilicho ni kera zaidi. Sasa huyu alishajenga urafiki na babangu. Manake babangu sana muamini sana, na huyu si ndo mbaya wangu. Kwa hiyo yeye ndiye aliyeenda kugongelea misumari kwa babangu. Sasa ukikuta mzazi mwenyewe ni wa hivyo, manake lile jambo sana libeba. Kinachokuja kutokea kwa mtoto ni nini? Manake kama ni masomo, mtoto hutoendelea tena. Manake hapo mimi babangu angekuwa mtu angesema mimi na wewe basi hakuna kwenda tena shule. Mimi ningeacha shule kwa kubeba hatia ambazo sio za kwangu, kwa sababu ya mtu fulani anayenisababishia nini? Matatizo. Kwa hiyo tulivyofika kesi ile ilivyotengenezwa, silitengenezwa kwamba huyu hayupo shule, na kipindi hichi ambacho mimi sasa nilikuja, babangu alikuja kuelewa, ambapo kesi ile ilivyotengenezwa kwamba kipindi ambacho Anita hakuwa shule, alikuwa kwa mwanaume, kipindi hicho kilichonisaidia ni nilikuwa nyumbani. Yaani ingekuwa sikuwa nyumbani ingeleta mengine. Ni kwamba nilimwambia baba, mimi kipindi hichi chote nilikuwa nyumbani na najua kabisa nilikuwa nyumbani nimefuata ada, ndio kilichonisaidia. Na mamangu nikamwambia kipindi hichi chote mimi wanachonisingizia nilikuwa wapi? Nilikuwa nyumbani, mimi haya mambo nimefanya lini? Lakini si unajua ndio tunavyosema wazazi wa vijijini wanakuwa hawana uelewa zaidi. Yani hawezi kusema kwamba nipige hatua fulani. Kwa hiyo babangu akaenda akakubaliana na kesi, mimi nikapigwa viboko, nikapewa suspension. Baada ya kumueleza babangu kwamba hiki kipindi unachoona mimi nilikuwa nyumbani, niko hapa hapa, tunashinda wote, tunaamka wote. Kwa hiyo mimi hii kesi nimetengenezewa. Lakini sikutaka kumweka wazi kwamba huyu mwalimu wako unayemwamini sana anayejifanya rafiki yako huyu ndiye ananisababisha hayo matatizo. Kwanza niliwaza babangu atamuonaje yule mwalimu? Kwanza ni kweli atamwamini? Unajua kuna wazazi mwingine mwalimu anajielekeza elekeza kwa mwalimu, yani anajipendekeza pendekeza kwa mzazi mpaka mzazi anafanyaje? Anamwamini. Kwa hiyo sikuweza kufanya hivyo. Nikakaa kimya, nikarudi nyumbani. Kwa hiyo kwa kipindi hicho chote cha mwezi mmoja mimi niseme kweli sikuweza kusoma. Yaani unakaa yani unaweza ukajikuta, yani nikaa nawaza bora ningefanya tu uhuni. Yani unasema kwamba bora tu ningekuwa nafanya hata uhuni, wakanibandikia hii kesi, nimefanya kweli. Mbona wengine wapo wanafanya lakini akiwakuti kama hiki, mimi sijafanya, kimenikuta kama hiki. Kwa hiyo kwa kipindi chote nilichokaa nyumbani, yani useme kweli nilikuwa sisomi. Mama yangu tu ndo alikuwa ananitia moyo, kwa sababu mama niliamua tu nimuelekeze ukweli, kuepukana na unyanyapaa wa wazazi, kwa sababu mzazi atakaa atakwambia yani wewe mtoto uko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo niliamua kumwambia mama yangu kweli, nikamwelekeza mama, nikamwambia mama, lakini mimi hiki kitu naomba nikwambie ukweli. Bahati nzuri mama yangu akanisikiliza, nikamwambia huyu yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hii kesi mpaka ikafika hapa, huyu mwalimu kuna 1 2 na 3 na 4 na 5 kati yangu mimi na yeye. Kwa hiyo hichi kisa mimi alinitengenezea ili nione mzigo umenielemea niweze kumkubalia, lakini mimi siwezi kukubali jambo hili, acha hili lipite. Kwa hiyo mama akaniambia nyamaza mwanangu, lakini mimi nilikuwa sitaki, yani nikae kimya. Mimi nilimwambia mamangu, vipi au mimi niende polisi? Yani unajua kuna kutengenezewa mazingira mpaka ukajikuta unavaa ujasiri fulani. Nikamwambia mamangu au mimi niende polisi. Sasa si unajua woga, unakuta familia yenyewe ndio hivyo, walimu wenyewe ndio wanaonekana watu kama wakubwa wakubwa. Kwa mamangu akaniambia, mwanangu, ukienda polisi sasa itakuwaje? Au ukitaka kusema haya mambo makubwa kama hivi sasa itakuwaje? Si utatutetea matatizo sisi? Au utajikuta shuleni kwenyewe unafukuzwa kabisa, kwa sababu hawa watu wakubwa wakubwa wanajuana. Utampeleka polisi kwenyewe utaka kuenda, sijui ofisi ya mtendaji, sijui ya kata. Mtendaji mwenyewe rafiki yake.
Si umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukafika kule kwa sababu wewe ni mnyonge, vyeo vyao wakavitumia wakakuletea kitu kikubwa zaidi ambacho mwanangu utashindwa kufanyaje? Kujichomoa. Kwa hiyo wewe liache. Mamangu nikamsikiliza, lakini nikawaza pengine niende wapi sasa atakayenisaidia, kwa sababu walimu walikuwa wananijua vizuri pale shuleni, mimi sina tabia hizo. Nikawafuata matro, kuwepo tulikuwa na madam kama watatu hivi. Nikamfuata wa kwanza ambaye alikuwa matro. Nikamuuliza, nikamwambia wewe hivi ili jambo uwe uoni kama nimeonewa katika swala hili? Akaniambia binti yangu, mimi hili ninaona kabisa umeonewa, lakini mimi nitafanyaje? Huyu ni mwalimu mwenzangu, tupo kazini, tupo pamoja. Kwa hiyo nikitaka kuvaa hili swala nikaangukia upande wako, huyu akakosa kazi itakuwaje? Kwa hiyo kazini ni yani unajua walimu wengine wanaamua kulibeba hivyo hivyo. Yani hii ipo mwalimu, sio kwamba wanakuwa hawaoni kwamba mwalimu fulani ana tabia fulani. Wanakuwa wanaona kabisa huyu ana tabia fulani. Watakaa peke yake na yeye lakini kusema kwamba tumchukulia ile hatua, wanasave zile, yani wanaseviana zile kazi zao. Kwa hiyo akaniambia hivyo.
Mara baada ya kuzungumza na binti Anita, nilikuambia kwamba tutakuja kuzungumza pia na wahusika wa shirika la Door of Hope. Habari yako?
Nzuri, zuri salama.
Kwa majina unafahamika kwa jina gani?
Kwa majina naitwa Isaac Dawa. Natokea ni afisa ufuatiliaji na tathmini kutoka shirika la Door of Hope to Women and Youth Tanzania, lipo Mtwara.
Kitu gani ambacho kimesababisha mkaandaa hii project ya kutoa elimu juu ya unyanyasaji na ukatili wa kingono katika jamii?
Sababu zilikuwa ni nyingi. Kwanza kabisa tuliamua kutoa ile elimu kwa sababu kuna wanawake wengi, lakini pia kuna wasichana wengi bado hawajui haki zao za msingi. Lakini pia kuna viongozi wana madaraka au wenye madaraka bado wanatumia madaraka yao kuwanyanyasa wanawake au wasichana wa kike. Kwa hiyo unakuta haki inapotea kwa sababu unakuta mwenye mamlaka ili ampe haki yake mwanamke lazima muombe rushwa ngono. Kwa hiyo tukaamua kuja na haya mafunzo au na hii afua ili kutoa elimu kwa jamii, lakini pia kutoa elimu kwa wanawake na wasichana waweze kutambua haki zao na namna ya kuweza kupinga ukatili wa kijinsia na ukatili wa ngono. Ndio.
Kama mumefanya uchunguzi, tatizo hili sana lipo katika nyanja ipi? Majumbani au maofisini, shuleni? Yaani tatizo hili la unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa masuala ya kingono kwa wanawake na wasichana pia.
Matatizo ya unyanyasaji wa kingono kwa wanawake na wasichana yako sana sana kabisa yako vyuoni, yako maeneo ya kazi, lakini pia yapo maeneo ya nyumbani. Wale watoto wanaoajiriwa, wale wasichana wanaoajiriwa kufanya kazi za ndani, waajiri wao tunapata kesi za waajiri wao kwa waomba rushwa ya ngono ili wampe mshahara ili aendelee kukaa nyumbani kwake. Kwa hiyo kesi nyingi ziko katika maeneo hayo.
Nyinyi kama shirika la Door of Hope, tangu mumeanza kutoa hii elimu kuhusiana na masuala ya unyanyasaji na ukatili wa kingono katika jamii katika nyanja tofauti tofauti kama ambavyo umezungumzia, mumefanikiwa kiasi gani?
Mafanikio ni makubwa. Kwanza tumejengea uwezo wasichana wa vyuo kwa sababu tuliona kuna changamoto kubwa sana wasichana wa vyuo kutokutambua haki zao, lakini pia hata walimu wale kuwanyanyasa hao wasichana wa vyuo. Kwa hiyo tumejengea uwezo wa kujiamini kwanza, kuamini kuripoti haya matukio ya ukatili wa kijinsia, sasa ukatili rushwa ngono. Lakini pia tumeweza kuwajengea mbinu na mbinu mbalimbali za kuweza kukusanya ushahidi, kwa sababu hizi rushwa ya ngono ili ifike mahakamani au ifike kwenye vyombo husika, ili mtu aliyeomba rushwa ya ngono afanyiwe, hukumiwe au hatua ichukuliwe, lazima kuna ushahidi. Kwa hiyo tuliwajengea mbinu namna ya kukusanya ushahidi. Kwa ushahidi kusili, ili yule anayeomba rushwa ya ngono asiweze kujua kwamba anachukuliwa ushahidi. Kwa hiyo hii imetusaidia sana, lakini pia matokeo yanaonekana.
Labda kuna mifano yoyote ambayo ipo unaweza ukatusimulia kwa watu ambao tayari mlishawapa elimu?
Ndio, mafanikio yapo. Kuna mdada alikuwa ananyanyaswa kwa jina na siwezi nikaongea pale chuoni, kuna chuo X, alikuwa anaomba rushwa ya ngono lakini hajui namna ya kufanyaje ya kukusanya taarifa. Kama taasisi tulipokea tulipokea hilo swala. Kabla tujaanza kumfanyia chochote, kwanza kwa sababu tunafanya kazi na wadau mbalimbali ikiwemo TAKUKURU, tuliweza kuifikisha hiyo kesi TAKUKURU. TAKUKURU kipindi wanaendelea, sisi kama taasisi huwa Tuna kitengo cha kinachohusika na mambo ya saikolojia, kwa sababu mtu anayeomba rushwa ya ngono lazima kisaikolojia hayuko vizuri. Kwa hiyo kama taasisi tuna mtu anayehusika na masuala ya saikolojia ya hao watu wanaopitia ukatili au unyanyasaji wa kingono. Kwa hiyo tuliamua kukaa naye, tukamjenga kwanza kisaikolojia akawa vizuri, lakini pia tukampa elimu ya rushwa ya ngono na madhara yake, lakini vile vile tukampa namna ya kukusanya taarifa. Kwa ile namna, kwa kesi ilivyokuwa TAKUKURU na yule uwezo tuliomjengea uwezo jinsi ya kukusanya zile taarifa iliweza kutusaidia. Yule mdada alikuwa anaendelea kuomba rushwa ya ngono na anapokea mafunzo yale ya kukusanya taarifa. Bahati nzuri kwa ule uwezo tuliomjengea aliweza kukusanya taarifa vizuri na kesi tayari ikafanyaje, ikashughulikiwa na yule mtu akapewa adhabu.
Ushauri wako kwa wazazi, jamii, wasichana kwa ujumla kuhusiana na hii changamoto ambayo tupo nayo katika jamii yetu ya masuala ya unyanyasaji na ukatili wa kingono katika jamii yetu, ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu ni kuomba rai kwa jamii, lakini pia kuomba rai kwa wanawake na wasichana wapaze sauti.
Mtazamaji, mara baada ya kumsikia afisa kutokea shirika la Door of Hope ambao wao wamejikita pia katika masuala ya kutoa elimu katika jamii yetu, kuondoa tatizo ambalo tupo nalo katika jamii la masuala ya unyanyasaji na ukatili wa masuala ya kingono katika jamii. Umemsikia amezungumza, akatutolea mpaka ushahidi na namna wao walivyofanikiwa na jinsi wanavyoendelea kutoa elimu. Sasa tunaenda kukutana na mzazi na yeye pia tuambie mzazi kwa upande wake, akiwa kama mzazi anashiriki vipi katika kuondoa hili tatizo la unyanyasaji na ukatili wa masuala ya kingono katika jamii yetu. Habari yako mama?
Salama za kwenu?
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Sijambo. Ukiwa kama mzazi, kuna changamoto ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia katika jamii yetu. Ukiwa kama mzazi unapambana vipi kuondoa hili tatizo?
Ni kweli hiki kitu kipo na kinatokea, japo mimi hakijatokea kwenye maisha yangu wala kwenye malezi ya watoto wangu ambayo nawalea kwamba walishawahi kupata matatizo kama hayo, hawajawahi. Lakini najua vipo kwa sababu tunasikia watoto wa watu, tunasikia watu wakilalamika, wadada wa chuoni wakilalamika, kwa sababu mimi pia bahati nzuri ama nafanya biashara ambayo na deal sana na wadada, kwa sababu nina saluni ya kike. Kwa unakuta labda wanakuja wanaanza kulalamika kwamba mwalimu bwana aliniambia hivi, aliniambia hivi. Kwa hiyo ni vitu vipo na havipendezi kwenye jamii. Kwa hiyo jinsi ya kupambana nafikiri kwa sababu vinasababishwa na pande zote mbili. Kwa hao wanaotaka hiyo rushwa, lakini pia mabinti zetu siku hizi wana tabia pia ya kushawishi, wana ushawishi mkubwa sana kwenye vitu kama hivyo. Unakuta labda binti anavaa nguo fupi sana. Kwa hiyo mwanaume yule mwalimu pia ni binadamu. Unakuta anashindwa kujizuia matamanio yake. Kwa hiyo unakuta mpaka anamjaribu binti labda kwa kumpa vishawishi na nini, mwisho wa siku binti naye anaingia kwenye mtihani. Lakini haimaanishi kwamba ndio waendelee kufanya hivyo, kwa sababu watakuwa wanaumiza wazazi. Wazazi wanawekeza nguvu nyingi sana kwa watoto wao. Kwa hiyo wanapofanya namna hiyo wanakuwa wanakosea. Kwa hiyo nafikiri liangaliwe kwa pande zote mbili kwamba kuwe na at least vyuoni, mashuleni kuwe na mavazi maalum ambayo yanafanya kwamba hayaleti sana vishawishi.
Wewe ukiwa kama mzazi wa binti ambaye anasoma, umetengeneza ukaribu gani na binti yako ili ikitokea changamoto kama hii binti yako apate kukueleza na ujue namna gani unamsaidia? Kwa sababu kuna binti tumezungumza naye anasema yeye alipata matatizo kama haya akashindwa kumwambia mzazi wake kwa sababu hawakutengeneza huo ukaribu.
Kiukweli mimi binti yangu ni rafiki kwangu, ni msiri wangu, ni mtu ambaye tunashare vitu vingi. Lakini kuna stage ya makuzi ya mabinti ikifikia, wao wenyewe wanajitenga na wazazi. Ndio hicho ninachosema kwamba hata mabinti pia wanakuwa na vishawishi. Yaani ukishaona binti hawezi kukuambia kitu chake cha ndani, uelewe pia kuna baadhi ya vitu vibaya anavifanya. Kwa hiyo binti ambaye hafanyi vitu vibaya ni mwepesi sana kujieleza kwake. Kwa mzazi atakuja atakwambia chochote kilicho kigumu mbele yake, lazima atakwambia. Kwa hiyo ukiona binti naye anashindwa kusema nyumbani, lazima sio kwamba kwa sababu tu mzazi yuko mbali naye. Hapana, wengine wanafanya hivyo kwa sababu na yeye lazima kuna vitu vibaya amevionyesha. Kwa hiyo ina maana labda kuna kitu kidogo tu amepishana, ndio maana hajaweza kuingia mtegoni. Kwa hiyo mwingine unakuta anatamani au ameshaingia tayari kwenye huo mtego, lakini sasa hawezi kusema. Kwa hiyo kama kweli binti ana nia anataka msaada, hawezi kuogopa kusema nyumbani.
Kuna hii changamoto ipo majumbani inatokea, kuna wadada wa kazi au wadada tu wa kawaida, mwingine anabakwa na baba yake au baba yake mdogo, mjomba, kaka yake, Lakini pia kama tulivyozungumza makazini, kuna wengine wanalazimishwa hiyo. Ukiwa kama mzazi, ukiwa kama mwanajamii, ushauri wako?
Kidogo ni pagumu kucontrol hiyo hali, ni ngumu kidogo, kwa sababu kama ninavyosema kwamba hili linaenda kwenye hisia zaidi, kwamba hujui mtu atafanyiwa saa ngapi, hujui linatokea muda gani, na wengine wanakuwa na makubaliano. Kwa hiyo mpaka wewe uje ulijue, unakuta tayari watu walishafanya muda mrefu. Kwa hiyo kidogo linakuwa ni gumu kulipatia ufumbuzi. Lakini ni kujitahidi tu, kama hivyo wazazi waendelee kuwapa elimu watoto wao, vyombo vya habari viendelee kuwafundisha watu jinsi hata ya kujiguide na hivyo vitu, kwa sababu kama pia mtu anaweza kujilinda na hayo matukio, ina maana ataweza kuchukua hatua yeye mwenyewe. Lakini kama hawezi, ndio unakuta mwisho wa siku anaingia kwenye mtihani.
Na mara baada ya kuzungumza na mwathirika wa hili tatizo, lakini pia tukazungumza na mtu kutokea kwenye shirika ambalo wao wanatoaga elimu katika maeneo tofauti tofauti ili kupunguza haya matatizo katika jamii yetu, lakini pia tukazungumza na mzazi, na sasa hivi tumeamua kuja kuzungumza na mwanasaikolojia atuambie kisaikolojia kabisa mtu ambaye anafanyiwa mambo kama haya, mambo ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, anaathirika vipi na njia zipi kisaikolojia zinasaidia kumweka sawa endapo anafanyiwa hayo mambo. Karibu sana, ungana nasi. Habari yako dada?
Salama za kwako.
Salama kabisa. Unaitwa jina gani?
Naitwa Shakila Hamisi Mpomo, ni mwanasaikolojia na pia nafanya kazi shirika la FB Empowerment nikiwa kama administration.
Okay. Nimefurahi kuzungumza na wewe. Katika jamii yetu kuna changamoto ya masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kingono, si ndio? Kuna watu ambao wanafanyiwa hayo mambo. Kisaikolojia inamwathiri vipi msichana au mwanamke ambaye anakutana changamoto ya ukatili au unyanyasaji wa masuala ya kingono?
Mtu akishafanyiwa jambo kama hilo, moja kwa moja inamuathiri kisaikolojia na inamfanya kwamba anakuwa ni mtu ambaye kwanza hata ile tabia yake kwanza inabadilika moja kwa moja. Mtu ambaye anafanyiwa ukatili anajihisi kama vile dunia kama vile imemuelemea au dunia kama vile sio ya kwake. Kwa moja kwa moja anakuwa ni mtu wa kujitenga. Na pia hata tabia zake zinabadilika. Kuna mwingine anaweza ikamuathiri akawa ni mtumwa wa ngono, na kuna mwingine akawa tu ni mtu ambaye yuko yani ni msiri msiri kwamba hataki kushare na mtu yoyote. Kwa hiyo moja, na hata kwenye performance za kazi, mtu ambaye anakuwa ameathirika kisaikolojia, kama mara ya kwanza alikuwa anafanya kazi kwa 98%, baada ya kuathiriwa anaweza ikashuka mpaka 50% mpaka 40%, kwa sababu tayari kifikra anakuwa hayuko sawa sawa.
Ukiwa kama mwanasaikolojia, ushauri wako kwa jamii kuhusiana na ukatili na unyanyasaji wa kingono ni upi?
Inapotokea tukio kama hili, kama endapo wanasikia kwamba kuna mtu anafanyiwa tukio kama hili, wasifanye kuwa siri. Aidha huyo mtu anashindwa kwenda kusema, lakini kuna watu ambao wanaishi nao ambao wanaweza kwenda kumsemea, waiseme, kwa sababu kuna vyombo viko vingi, kwa mfano kuna vyombo vya ushauri nasaha, waende wakaseme ili yule mtu ambaye amefanyiwa hizo, ambaye ameathirika aende akashauriwe. Hata kwenye maeneo ya kazi kuna umoja ambao wafanyakazi ambao unakuwa unasaidia wafanyakazi, au wanasema ni human right, haki za binadamu. Hata maofisini hizi zipo ambazo ikitokea mtu amekumbana na hii changamoto, akienda kuiwasilisha anajua namna gani ya kuweza kumsaidia. Maana jambo kama hili haliwezi kuisha kama halijasemwa. Haliwezi likawa limesha katika jamii hata maofisini na wapi kama halijasemwa. Kwa watu wakilizungumza, maana yake na watu wakienda wakitoa taarifa inakuwa rahisi watu kulisemea na kulikomesha pia. Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako, asante sana.
Nashukuru pia.
Okay. Mtizamaji, na imani kuna kitu ambacho umekipata na umejifunza kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo, ambacho tumegusia kuhusiana na changamoto ambayo ipo katika jamii yetu kuhusiana na matatizo ya unyanyasaji na ukatili wa kingono katika jamii yetu. Tushirikiane kuondoa tatizo la unyanyasaji na ukatili wa kingono katika jamii yetu. Mimi nashukuru kwa muda wako kwa kutizama, asante sana.